Siku ya leo kupitia akaunti ya Instagram ya star muziki wa Bongo Flava Harmonize, ambaye anafanya vizuri sasa hivi kupitia track yake ya Meloa, lakini pia wote ngoma ambazo ameziachia hivi karibuni zinafanya vizuri kwa upande wa kwenye social media, lakini pia kwenye vituo mbalimbali vya TV na radio. Sasa leo Harmonize aka Konde Boy kupitia Insta story ameshare ujumbe ambao anasema kwamba mamake mzazi alimkataza kuoa mwanamke ambaye alikuwa naye katika penzi zito. Tunafahamu kwamba Harmonize hivi karibuni aliachana na mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Alitumia nguvu nyingi na gharama nyingi sana kuweza kumrudisha, namzungumzia Kajala, lakini baadaye waliachana. Na before Kajala alikuwa na Brianna, na kabla ya Brianna alikuwa kwenye ndoa na mke wake Sara, na before Sara amedate na wanawake ambao ni kitambo sana, kina Wolper ambao ameachana nao kitambo. Sasa Harmonize kupitia Instagram ameandika ujumbe kwamba mamake mzazi alimkataza kuoa mwanamke ambaye alikuwa naye katika penzi zito. Harmonize ameandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema siku ya pendanao tarehe 14 2023 atasimulia kila kitu kilichomtokea katika safari yake ya mapenzi na kuwataka watu wawe wanawasikiliza mama zao wanapowakataza jambo. Mzazi ni rahisi kugundua kila kitu. Inawezekana ukawa unajiona unajua kila kitu, kumbe kuna jicho la mama. Angalia kitu au mtu anapata jibu sahihi kuliko wewe. Akaendelea, wakati mwingine huwa wanaweka pingamizi zinazochukiza mpaka unaweza sema huyu mama hanipendi. I was almost to marry someone, ilibaki kidogo tu ni muoe mtu fulani. Mtu anaitwa mzazi, msikilize hata asiyekuwa wako. Japo katika ujumbe huo Harmonize hajamtaja mwanamke ambaye alikatazwa kumwoa, ila inafahamika kwamba miezi michache iliyopita alikuwa katika penzi na mrembo na mwanamke ambaye anaongelewa sana kwenye social media, Kajala Masanja aka Mama Paula, na mpaka kufikia hatua ya kuvishana pete. Yote yalitokea mwaka 2022. Na 2023 Harmonize ameanza akiwa single, na tarehe 14 atasimulia kitu ambacho kilitokea, na kila mmoja ana shauku ya kujua ni kitu gani ambacho atakiongea, isiwe wimbo tu.